Ndugu zangu, leo nataka tuongelee watumishi wa Mungu wanaoingia live TikTok kwa ajili ya kuombea watu. Ni jambo zuri, sio jambo baya, kwa sababu wanajitoa kwa ajili ya huduma njema, huduma ya maombi. Lakini kitu chochote ambacho kikipita kiasi ni kosa. Tuna mtumishi wetu hapa, mwangalie huyu prophet, anajiita prophet. Hebu mtazame vizuri, alafu nitakuonyesha ni kitu gani ambacho hakipo sawa kwenye maombezi yake. Mtazame vizuri huyu mtumishi.
Naona nyota za watu zikianza kuwaka kwa ajili ya hela. Wale wamekuwekea chuma ulete, ukipata hela matatizo yanakuja. Kwa jina la Yesu, chuma ulete, toka, mwachie mtu huyu. Chuma ulete, toka, achia maisha yake. Chuma ulete, toka kwa Yesu Kristo. Yesu ni mkuu kuliko waganga. Yesu ni mkuu kuliko wachawi. Yesu ni mkuu kuliko nguvu.
Unaona maombezi yake, yani maombezi yake anatumia mafuta ya upako, yani mafuta ya upako, yani mtu unachovya mafuta afu unamwagia kwenye skrini, yani ina maana kamera sasa anaombea kamera, yani mafuta anaipaka kamera. Hebu mtazame vizuri.
Ingia kwako, hela ianze kuongezeka kwako, hela ianze kuongezeka. Kuna mtu tayari.
Ndugu zangu, dunia imefika mwisho. Yani maombi, mafuta ya upako unarushia watu kwenye kamera hivi, mtu mwenye akili timamu na hii live wapo watu wengi. Ni kwa sababu ya kukosa hekima, ni kwa sababu ya kukosa maarifa, ni kwa sababu ya kukosa ufahamu. Sasa hekima tunawapa, ufahamu tunawapa. Ebu tafuteni nguvu ya Mungu ile ya kweli. Hawa watu wapo kwa ajili ya pesa. Yaani ni kitu ambacho hakiwezekani. Ndiyo unaombea watu, ndiyo yatosha kuombea watu hivyo hivyo, yatosha kusaidia watu kwenye maombi. Yani maombezi ni karama, lakini issue ya kutumia mafuta, hivyo viambata havikubaliki katika Biblia.